Inawezekana umesikia mara nyingi sana kuhusiana na Alan Walker. Umesikiliza na kutizama nyimbo zake kadhaa, maonyesho yake, uwezo wake akiwa jukwaani, nguvu aliyonayo akiwa studio, upekee wa utengenezaji wa muziki wake, lakini yawezekana hujafahamu baadhi ya mambo machache muhimu kati ya mengi zaidi ambayo yanamuhusu Alan Walker. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV na leo na kukaribisha tuyafahamu machache muhimu kati ya mengi yanayomhusu DJ Alan Walker. Huyu ni Manju, lakini pia ni mtonzi, vile vile ni msanii na mwana mitandao. Manju kwa maana ya DJ, mtonzi kwa maana ya producer, lakini pia mwanamitandao kwa maana ya kwamba ni miongoni mwa vijana wenye umri mdogo lakini wenye wafuasi wengi zaidi katika mitandao. Uwezo wake mkubwa katika kutengeneza na kuandaa muziki umefanya jina la Alan Walker lijulikane si kwenye asili yake tu Uingereza pamoja na Norway, bali duniani kote. Yawezekana unajiuliza kwa nini mara nyingi anapopanda jukwaani ama anapokuwa akitumbuiza kwa maana ya kufanya performance huwa anavaa maski. Umeshajua siri iliyojificha nyuma ya maski zake? Basi leo nitakujulisha hapa na nina uhakika utajifunza mengi kupitia yeye. Lakini umeshawahi kujiuliza kwa nini amekuwa na aina ya muziki wa tofauti? Alijifunzia wapi na ni lini alianza kazi yake ya kuandaa muziki? Pia utayajua hapa hapa. Maswali ni mengi, yawezekana unajiuliza yale ambayo hata nami niliwahi kujiuliza kabla ya kuja naye leo hapa. Nikuhakikishie ni miongoni mwa siku yako muhimu na utajifunza vitu vingi vyenye msingi zaidi. Kama ni mtu mzima na watoto, basi utajifunza namna ambavyo unatakiwa kumuunga mkono mtoto wako katika ndoto zake. Lakini pia kama wewe ni mtoto kijana ama ambaye unafuatilia ama unatamani kufika sehemu fulani juu ya ndoto zako, basi kupitia historia na mambo haya ya siri ambayo wengi hawayafahamu kuhusu Alan Walker, basi atakutia moyo. Nikusihi tuungane nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Usisahau kusubscribe, lakini pia kumwalika ndugu jamaa na rafiki kwa kumshirikisha, kwa maana ya kushare, ili na yeye aweze kupata mengi ambayo huenda alikuwa hayafahamu kuhusu Alan Walker. Naitwa David Mwaktalu. Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho, lakini kwenye hiyo namba ambayo utaiona hapo katika screen yako ni namba yetu ya WhatsApp ambayo unaweza ukaniambia kwa kunitumia message ukitaka kufahamu, je, ni nani ambaye ungependa tumchambue zaidi mbali na Alan Walker ambaye unatamani kufahamu kuhusu yeye. Nisikupotezee muda, tuende moja kwa moja tumfahamu kijana maarufu na moja kati ya iconic producers Alan Walker. Jina lake halisi jamaa anaitwa Alan Olav Walker, lakini pia ni maarufu zaidi kama DJ Walkiz, lakini pia anajulikana vema kwa stage name yake ambayo anaitwa Alan Walker. Alizaliwa mnamo tarehe 24 mwezi Agasti mwaka 1997 mpaka leo hii tarehe 17 ya mwezi wa 10 tunazungumza akiwa na umri wa miaka 26. Agasti 24 mwaka 1997 alipokuwa akizaliwa ilikuwa ni Northampton huko England, kwa maana ya Uingereza. Lakini licha ya kuzaliwa Uingereza, asili ya Alan Walker ni Bergen, Norway. Anafanya aina tofauti tofauti za muziki ikiwemo trap, electropop, electro house, future house, future bass, big room house na aina tofauti tofauti za muziki. Kazi yake kubwa ni DJ, lakini pia ni music producer, ni YouTuber vile vile ambaye alishaanza shughuli zake tangu mwaka 2012 alipojizatiti rasmi kuingia katika ulimwengu huu. Lakini huyu pia katika ulimwengu wa YouTube anajulikana katika account tofauti tofauti ambazo zimekuwa na ushawishi mkubwa, lakini pia ni kubwa vile vile. Alan Walker anajulikana kwa YouTube account yake maarufu ya Alan Walker ambayo mpaka March 2023 ilikuwa na subscribers zaidi ya milioni 43, lakini tunavyozungumzia sasa ana zaidi ya wafuasi milioni 44.4. Lakini pia na akaunti nyingine inaitwa Walker Gaming inahusiana na mambo ya games na mambo kadha wa kadha, lakini pia anajulikana kwa jina la Alan Walker Shorts kupitia YouTube. Mwanzoni mwa mwaka 2017 channel yake ya YouTube iliibuka kuwa channel ya YouTube yenye wafuasi wengi zaidi kwa channel zilizosajiliwa ndani ya nchi ya Norway ikiwa na wafuasi zaidi ya milioni 6. Hiyo ilikuwa ni 2017.
Lakini mpaka inafika tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 bado ni namba moja kwa channel zilizosajiliwa huko Norway, ikiwa na wafuasi zaidi ya milioni 44.4, watazamaji zaidi ya bilioni 13 milioni 284 laki 219 elfu na 71. Alijiunga na mkurasa huu ama na mtandao huu wa YouTube mwaka 2012 Agosti 25. Huyo ni Alan Walker kwa upande wa YouTube na career yake ya muziki. Lakini yawezekana kuna person details ambazo pia unatakiwa kuzifahamu. Unatakiwa kufahamu tu kwamba jina la Alan Walker ni jina lake halisi ambalo alilisajili mara baada ya kusajiliwa ama kusainiwa na moja kati ya kampuni inayohusiana na muziki. Alan Olav Walker ana urefu wa sentimita 180 ambao ni sawa na futi 5 na inchi 11, huku akiwa na kilogramu 72, lakini akiwa na rangi ya bluu kwenye macho yake. Maisha yake ya awali kabla ya kujulikana hivi tunavyomfahamu sasa. Tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 1997, kama nilivyokueleza, huko Northampton, Uingereza, Alan Walker alizaliwa katika familia ya baba anaitwa Philip Alan Walker, ambaye huyu ni Mbritain lakini pia ana Anglo-Scottish British, yani ni moja kati ya wazazi ambao ni raia wa Uingereza lakini mwenye uasili fulani hivi ya kutoka Scottish. Mama yake Hilde Omdal Walker, yeye asili yake ni Norway, na ndiyo maana ana uraia wa pande zote mbili. Alan Walker ana uraia wa United Kingdoms kwa maana ya UK, lakini pia ana uraia wa Uingereza. Amekuwa akikua katika familia akiwa na ndugu zake wawili tu, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Nitakuja kukujulisha majina yao na habari kuwahusu kidogo hapo baadaye. Amekuwa na ndugu hao wawili, kaka na dada yake, na alipokuwa na umri wa miaka 2 tu wazazi wake walihamia ama walihamisha makazi yao kurejea Bergen, Norway, ambako familia ilihamia. Hakuwa na historia yoyote ya kimuziki. Amejifunza kupitia mtandaoni, hasa kupitia YouTube ambako alikuwa anaangalia tutorials mbalimbali zinazohusisha na utengenezaji wa muziki kwa maana ya music production. Alan Walker ameanza career yake akiwa na umri wa miaka 12 tu akiwa na kompyuta yake. Tovuti nyingi zinazozungumzia kuhusu Alan Walker zinamweleza kwamba he started when he was only 12 with computer. Katika historia ya Alan Walker kuna mengi sana ya kuyaangazia, hasa historia yake ya career, yani ya muziki wake, maana historia yake imejawa na mambo mengi sana ambayo ni ya kujifunza, lakini pia yana mvuto zaidi kumhusu. Ila leo natamani kwa ufupi sana tuyafahamu haya machache ambayo wengi hawayazungumzi kuhusu Alan Walker, ila Hatua TV inakusogezea. Alianza kama DJ ambaye alikuwa anajulikana kama DJ Walkiz kama nilivyokujulisha. Huku pia alianza mapema kabisa baada ya kumsikiliza moja kati ya DJ aliyekuwa anamvutia zaidi. Alijulikana kama DJ Walkiz, huku baada ya kusainiwa rasmi kama msanii aliamua kutumia majina yake halisi Alan Walker na kutengeneza pia nembo yake yenye utambulisho wa AW ikiwa ni muunganiko wa herufi mbili zilizopo kwenye majina yake mwaka 2013. Hapa pia alitengeneza utofauti mkubwa sana na DJs wengine ama na wasanii wengine ambao tumeshazoea na tunafahamu kabisa majina yao halisi yanakuwa tofauti na yale majina ambayo wanayatumia katika sanaa. Lakini haya yote yalianza mnamo mwaka 2012 alipokuwa anausikiliza wimbo wa Muitaliano mmoja ambaye ni Manju vile vile, anaitwa DJ David Whistler, lakini maarufu kama DJ Ness, ambapo baada ya kusikia huo wimbo alivutiwa na aliamua kumtafuta na kumuuliza kwamba anatumia njia gani ama ni kwa namna gani huwa anaotengeneza muziki wake. Baada ya kumuuliza huyu mwamba, I say historia ikabadilika kabisa. Alianza kama DJ wa ndani kabisa, bedroom DJ. Alikuwa anafanya DJ mixing zake akiwa ndani na anaposti katika mitandao ya kijamii. Lakini sasa nyota ni ya dunia nzima, si kwa Norway wala Uingereza peke yake. Amekuwa na nyimbo nyingi sana zenye mafanikio makubwa, lakini zifuatazo ni baadhi ya nyimbo ambazo zimelitangaza sana jina la Alan Walker duniani kwa ujumla, likiwa na historia tofauti tofauti kwa miaka tofauti tofauti. Kwa mfano, mwaka 2016 Alan Walker ni miongoni mwa vijana ambao walitengeneza wimbo unaoitwa Faded.
I say, Faded ni wimbo ambao umetengeneza historia katika maisha yake. Ni wimbo wa kwanza kushika namba moja katika Sony Music katika nchi ya Sweden, lakini pia na wa kwanza kufikia mafanikio hayo kwa raia wa Norway na pale Sweden. Lakini pia mnamo mwaka 2016 hiyo hiyo aliachia wimbo unaoitwa Sing Me to Sleep. Huu wimbo uliachiwa tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2016, ambako video yake katika mtandao wa YouTube ina watazamaji zaidi ya milioni 690, huku pia kwenye Spotify ikiwa na watazamaji zaidi ya 250 milioni. Alone ambayo pia ilitoka mwaka 2016 aliachia tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2016, ambao huu pia ni wimbo ambao umekuwa na umaarufu sana katika nyimbo za Alan Walker. Alone hii inamaanisha part 1, ina video yake ina watazamaji zaidi ya bilioni 1.2 katika ukurasa wa YouTube, lakini pia ni moja kati ya nyimbo ambazo zina watazamaji wengi zaidi kuwahi kutokea pia duniani. Ipo kwenye orodha hiyo. Hakuishia 2016 kama ilivyo wakati pia aliachia albamu yake ya kwanza kabisa mwaka 2015 akiwa na umri wa miaka 18 pekee, yani akiwa ni mtoto mdogo kabisa. Sasa mwaka uliofuata 2017 alikuwa ni namba moja pia YouTuber huko nchini kwao. Bado historia iliendelea, lakini aliachia nyimbo kama Spectra ambayo hii The Spectra aliachia mwaka 2017 tarehe 15 ya mwezi wa 9, ambako hii ilikuwa ni kama ni vocal remake ya wimbo wake ambao aliuachia tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2015 katika ile website ama katika kampuni mtandao wa No Copyright Sound. Sasa baada ya kuachia tarehe 15 mwezi wa 9 2015 akaja kuirudia The Spectra tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2017 na kuwa wimbo wa dunia wenye maajabu mengi makubwa na kubadilisha maisha yake vile vile. Tired pia iliachiwa tarehe 19 ya mwezi wa 5 mwaka 2017 ambayo mpaka saizi YouTube ina watazamaji zaidi ya milioni 120. All Falls Down aliiachia tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka 2017. Hii nyimbo baada ya kuachiwa tu ikawa ni namba moja nchini Norway, lakini pia iliingia kwenye chart za US Billboard Dance Club Song Chart, ambayo hii ni nyimbo ambazo zinaingia za uchezaji ama zinazochezeka katika kumbi tofauti tofauti za starehe, lakini aliingia Marekani katika ile US Billboard Dance Club Songs Chart. Lakini pia ilikuwa kwenye orodha ya top 5 songs za Sweden, katika nchi ya Sweden pamoja na Belgium hiyo mwaka 2017 mara baada ya kuachiwa All Falls Down ya tarehe 27 mwezi wa 10. 2018 ilianza kwa kishindo kabisa. Aliachia nyimbo inaitwa Ignite ambayo iliachiwa tarehe 11 mwezi wa 5. Huyu hapa aliamua kumshirikisha producer ambaye kwake anamkubali zaidi na anasema ni role model ambaye anaitwa K391. Huyu ni producer lakini pia ni DJ wa Norway. Aliachia nyimbo hiyo ya Ignite akiwa na yeye tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2018, ambayo video release yake ilikuwa tarehe 12, siku moja baada ya kuachiwa audio tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka 2018, na iliachiwa katika YouTube account ya K391, yani K391, ambayo mpaka sasa ina watazamaji zaidi ya 450 milioni kupitia ukurasa huo wa YouTube wa K391. Tarehe 27 mwezi wa 7 bado aliendelea na nguvu yake akaachia nyimbo inaitwa Dark Side. Hizi zote ni nyimbo ambazo zimeenda kufanya utofauti mkubwa katika maisha ya Alan Walker. Lakini tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2018 aliachia Different World album ambayo ni moja kati ya album iliyojumuisha nyimbo kadhaa maarufu. Akaichukua nyimbo iliyomfungulia milango na kumtangaza zaidi, Faded, Alone, Lonely akiwa na Steve Aoki kutoka pale Japan, na historia ikawa ni tofauti kabisa kwa mwaka 2018. Alan Walker wakati anaachia album hiyo mwaka 2018 ya Different World, alizungumza neno moja katika mahojiano ambayo alifanyiwa kwamba anajisikiaje kuachia albamu yake hiyo. Kwake alisema hivi: ni fahari kwangu kutoa albamu hii. Wakati naanza sikudhani kama ningefikia hapa. Nilianza chini kabisa, lakini nimeifanya hii kwa muda mrefu nikiandaa hii album. Nadhani saizi nimefanya kwa moyo mkubwa zaidi kwa sababu nafanya kitu ninachokipenda na naamini watu watakipokea vema. Mwaka 2019 ulivyoanza hakukaa nyuma pia. Tarehe 21 mwezi wa 3 akaachia nyimbo inaitwa On My Way, lakini pia mwaka huo huo akaachia nyimbo inaitwa Diamond Heart, moja kati ya nyimbo zenye historia kubwa pia katika maisha yake, ni nyimbo kubwa sana.
Alone Part 2 akiwa amemshirikisha dada anaitwa Ava Max iliachiwa tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2019, ikiwa ni mwendelezo wa nyimbo ya Alone ambayo aliiachia tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2016 yenye watazamaji zaidi ya bilioni 1.2 katika mtandao wa YouTube. Ile ilikuwa ni Alone ama Alone Part 1, Part 2, akaja akamshirikisha mwanadada mmoja maarufu na mwenye uwezo mkubwa sana wa kuimba anaitwa Ava Max. Ava Max, yes. Sasa nadhani wengi wanajiuliza kuhusu mask yake. Kwa nini jamaa anapenda kuvaa mask anapokuwa anatumbuiza? Ukweli, baada ya Alan Walker mwenyewe kuulizwa swali hilo, naomba ninukuu kama alivyozungumza kwa lugha ya Kimombo, then nitakuja kufasiri baadaye. Alan Walker alipoulizwa kwa nini unapenda kuvaa mask, alisema hivi: "It is to keep a low profile while maintaining the mental image they have given me. I think it's pretty cool. A little twist that makes people ask themselves questions about who really is the person behind Alan Walker." Akimaanisha kwamba yeye kuvaa mask ama Kiswahili wanasema kuvaa barakoa ambayo inazuia uso wake, alisema kwake yeye ni kuweka low profile, yani kujiona mtu wa kawaida, huku akiendelea kuilinda thamani ya akili ambayo amepewa ama ile picha kubwa ambayo imejengeka katika akili za watu waliompatia yeye. Anasema nadhani ama nafikiri hii ni nzuri kwangu, japo kidogo inawachanganya watu, inawafanya wajiulize wao wenyewe kwamba, wajiulize maswali wao wenyewe kwamba ni nani huyu aliyoko nyuma ya huyu Alan Walker tunayemfahamu. Lakini katika session yake ya Unmasked series ambako aliendesha ama alifanya moja kati ya kitu kikubwa sana ya kuzurura ama kutembea katika maeneo tofauti tofauti akiwa amevua mask, pia alinukuliwa akisema hivi: "The mask is more of sign and symbol of unit and being alike each other rather than me being different." Kwamba mask ambayo yeye anaivaa, anasema ni moja kati ya alama kubwa sana ya umoja na kuwa pamoja, mbali ama zaidi ya yeye kuwa tofauti na wengine. Hii ina maana kubwa sana kwamba yeyote anayeweza kuvaa mask ambazo anazivaa Alan Walker, basi ni ishara tosha kwamba ni mmoja na anaamini katika kile ambacho Alan Walker anakifanya. Kama ilivyo kawaida, si kila zuri ama jema litabaki milele kuwa jema. Alan Walker ni moja kati ya vijana pia ambao wanapitia criticism ama ukosoaji wa hali ya juu. Wengi wanamkosoa kwamba hana utofauti sana katika beats zake, ni rahisi kujulikana, ikianza tu unajua huyu ni Alan Walker, kitu ambacho inaaminika ni kama kurudia beats. Lakini pia huwa anarudia vionjo vilivyowahi kufanyika katika nyimbo za zamani, na ndio maana hata Alone Part 3 iliyotoka mwaka 2023 mwezi huu, na yeye mwenyewe ameweka wazi kabisa kwamba amefanya sampling ya classic song ambayo ilitoka katika miaka ya 90, lakini bado imeonekana kuwa bora mwaka huu 2023 baadaye kuirudia. Lakini wengine wanasema mashairi yake yana ukakasi sana, wakati mwingine huwa hayaeleweki moja kwa moja kwa maana ya lyrics. Sasa Alan Walker amekuwa na mafanikio makubwa ya album kama nilivyokuambia kwamba first platinum album yake ilitoka mwaka 2015 ambayo aliitoa akiwa na umri wa miaka 18 tu peke yake. Different World aliitoa mwaka 2018 na World of Walker aliitoa mwaka 2021. Lakini amekuwa na tours tofauti tofauti ambazo zina mafanikio makubwa sana katika maisha ya Alan Walker, ikiwemo Walker Tour ambayo ilikuwa ni 2016 mpaka 2018, The World of Walker Tour ambayo ilikuwa ni 2018, lakini Different World Tour 2018 mpaka 2019, Aviation Tour ya mwaka 2019 pamoja na Walker Verse The Tour ambayo ilikuwa ni 2022 na 2023. Lakini pia amekuwa moja kati ya supporters ama supporting artist, lakini pia producer katika tour tofauti tofauti kama vile amesupport katika tour ya Anti World Tour ya 2016 iliyokuwa chini ya Rihanna, lakini pia ya Justin Bieber ambayo aliita Purpose World Tour ya 2017 pamoja na Matrix Garrix pia ni moja kati ya tours ambazo alihusika. Ukubwa wa Alan Walker si hivi hivi tu, ana tuzo nyingi sana na amekuwa nominated, lakini pia ameshinda asilimia kubwa ya tuzo ambazo amekuwa nominated. Baadhi ya tuzo hizo ambazo amekuwa nominated na kushinda ni MTV Europe Music Awards, European Border Breakers Awards, WDM Radio Awards, Swiss Music Awards, International Dance Music Awards, the Cannes Lion Awards, Oscar Music Awards na nyingine kibao. Utajiri wa Alan Walker.
Alan Walker mpaka mwaka 2023 alikuwa na net worth ama na utajiri unaokadiriwa kuwa ni dola za Kimarekani zaidi ya milioni 20, ambako monthly income and salary kwa maana ya kipato chake na mishahara kwa mwezi anakadiriwa kuwa na dola milioni 1. Lakini pia kwa mwaka anakadiriwa kuwa na kipato cha zaidi ya milioni 2 dola za Kimarekani. Utajiri wake unabadilika na kukua kadri mwaka unavyozidi kuongezeka. Kwa mfano, mwaka 2013 alikuwa anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 11, wakati 2019 akakadiriwa kuongezeka na kuwa na dola milioni 12, 2020 akawa na dola milioni 14, iliongezeka mara mbili zaidi, I mean, kwa milioni 2 zaidi. Lakini mwaka 2021 alikawa na dola milioni 16, wakati 2022 alikuwa na dola milioni 18, na mpaka 2023 anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 20. Sasa inasemekana mpaka sasa, licha ya kuwa na kipato kikubwa, umaarufu mkubwa, Alan Walker, cha ajabu kingine hiki ama siri nyingine ya ajabu ambayo uifahamu kuhusu huyu mwamba, inasemekana mpaka sasa bado anaishi kwenye nyumba ndogo ya kawaida kabisa, yani small house, na anaendesha gari ya kawaida kabisa. Unaambiwa Alan Walker si mtu wa mbwembwe na papala kwenye matumizi. Mara nyingi ukimwona ananunua kitu kipya, basi yeye huwa ananunua kompyuta na ni kitu ambacho anakithamini zaidi, na mara nyingi huwa ananunua kompyuta mpya kwa sababu yeye anaamini hiyo ndiyo kitu chenye thamani kubwa zaidi katika maisha yake, kwa sababu kinahusika moja kwa moja na kazi yake. Alan Walker hana mahusiano ya moja kwa moja yanayoeleweka, ingawa anajulikana kuwa na mahusiano na binti mmoja anaitwa Viv Niemi, wakati hana mtoto kabisa. Hakuna sehemu yoyote ambapo imeeleza kwamba Alan Walker ana best friend. Nadhani hapa tunaweza kujifunza. Lakini pia wale ndugu ambao nilikwambia ana dada na kaka wanaitwa Camila, lakini pia kuna Andreas Walker. Hawa ni wote ambao ni ndugu zake kabisa. Kitu kingine cha kuvutiwa zaidi na nadhani mastaa wetu wanaweza kujifunza kutoka ukanda wa Afrika, Alan Walker huwa havuti sigara wala bangi, hanywi pombe, hatumii kabisa, na anajali afya yake katika ulimwengu wa kula. Ni kawaida yake, ni kama sheria sasa, huwa anakula kabla ya saa 3 za usiku. Mara nyingi huwa anapenda kula muda huo, kabla haijafika saa 3 kwa tayari ameshakula. Anapenda zaidi michezo na ni mchezaji mzuri wa volleyball pamoja na tennis, lakini hobi yake kubwa ni kuimba na kutizama filamu. Crush wa Alan Walker, hapa utashangazwa kidogo. Amenukuliwa mara nyingi kwamba crush wake yeye anasema, "My crush is Alan Walker who I love since childhood." Kwa maana ya kwamba crush wake ni mtu ambaye anavutiwa naye zaidi, anampenda sana ni Alan Walker kwa sababu amekuwa akimpenda tangu akiwa mdogo. Anapatikana katika mitandao tofauti tofauti kama nilivyokujulisha hapo awali yenye wafuasi wengi zaidi. Instagram ana zaidi ya wafuasi milioni 9.6 akiwa na posti zaidi ya 988 na akiwa na wafuata ama na follow watu 270 peke yake. Facebook ana watu zaidi ya milioni 7.7, wakati Twitter ana watu zaidi ya 855,800. Hiyo ni kwa mwaka 2022, lakini pia ana account SoundCloud pamoja na YouTube ambako huko SoundCloud ana wafuasi zaidi ya 801,000 wakati YouTube ana wafuasi zaidi ya milioni 44.4. Sasa kitu kikubwa ambacho wanamtabiri ama wanamtabiria watu wengi ambao wanamfahamu Alan Walker na wataalamu wa muziki wanasema hivi. Tumalize na hii. Wataalamu wa muziki wanasema Alan Walker yuko mbele ya muda sana. Muziki anaoufanya sasa ni muziki ambao utakuja kuwa maarufu zaidi miaka 10 ijayo mbele, kwa maana ya kwamba ni moja kati ya wasanii na wanamuziki ama producers wachache wenye ubunifu mkubwa ambao muziki wao utakuja kuwa maarufu na nguvu zaidi miaka 10 ijayo. Mimi na wewe natamani Mungu atujalie neema ya uhai, turejee hapa tukija kumzungumzia Alan Walker tena ndani ya miaka 10 ijayo, kuja kuthibitisha maneno haya ambayo wanayazungumza wataalamu wa muziki. Naitwa David Mwaktalu, ungana nami katika makala zingine, lakini napenda kukufahamu ama kufahamishwa zaidi na wewe kwa kunijulisha ni msanii gani, mtu gani maarufu unatamani baadaye tumzungumzie zaidi kama ambavyo tumemzungumzia Alan Walker. Sasa unaweza ukanicheck moja kwa moja kupitia WhatsApp kwa namba ya 0746 470 198. Nitapokea ujumbe wako na kukujibu moja kwa moja. Kwa wale walioko nje, ina maana ni check kupitia alama ya kujumlisha 255 746 470 198.
David Mwaktalu, nitapokea mwenyewe na kukujibu moja kwa moja na nitalifanyia kazi. Naamini umejifunza mengi na una kipi cha kutueleza, pia tuandikie chini hapo. Hatua TV with you everywhere.